Wewe Mapunda! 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 Njoo mara moja. Fanya haraka njoo. Mapunda, fanya haraka.
Wewe vipi? Hem, njoo kwanza, njoo, njoo. Mbona hivyo unakimbia sikuelewi, shida nini? Eh? Hebu kaa kwanza. Eh? Kuna tatizo gani kwani? Mbona sikuelewi?
Kuna tatizo kubwa sana.
Maana kuona tu umekuja hapo unakimbia unaniita, shida nini?
Nilikuwa naenda hivi.
Eh?
Nikapita pale maeneo ya kwenu pale. Mbele kidogo nikamkuta babako amedondoka.
Babangu mimi?
Ndio. Yaani amedondoka hata kuema sijui ya emi, manake hata kujigeuza ajigeuzi.
Hebu nisikilize. Mimi masuala masiala sipendi. Sawa, unanijua. Una uhakika na kitu ambacho nakizungumza?
Sasa mimi nakutaniaga. Haki ya Mungu vile.
Twende, twende.
Karibu.
Asante sana.
Za huko toka.
Nzuri. Natoka katika kijiji cha kahawa hapo kupata kahawa asubuhi. Bora nipite hapa kukusalimia.
Najua za asubuhi.
Chai vipi bado?
Wallahi na mzee umekuja sawa basi.
Au umeamka sasa hivi leo?
Hamna, tunajua tena
Vipi lakini kwema?
kwema. Kabisa. Hebu niambie kuhusu yule mzee, kafikia wapi kwanza?
Mzee Kibaya. Mzee Kibaya amekuwa mgumu sana ni kufanya kile kitu ambacho anatakiwa afanye.
Sasa mkuu, ili jambo litawezekana vipi? Kwani nikifika zamu yake tu anakupa na mambo mengi ya kufanya.
Mimi nimekuwa nashangaa sana. Yaani namshangaa sana. Kwa sababu yeye ni katika wazee ambao nilikuwa nawaamini hapa. Mzee Kibaya nilikuwa namuamini sana. Kwa mambo anayofanya mimi mwenyewe ananishangaza na ananishangaza haswa.
Mkuu, hichi kitu hakitawezekana. Hakitawezekana kabisa.
Itabidi kiwezekane, mbona sisi wote tunafanya mzunguko? Mimi juzi tu hapa nimetoka kutoa mzunguko wangu, nimetoa kafara yangu. Wewe pia umetoa kafara yako. Sasa kwa nini anakuwa mgumu kutoa kafara?
Na kwa nini yeye ashindwe?
Sasa huku tunapoelekea sasa itabidi mimi nichukue maamuzi magumu.
Yaani mkuu, mimi nakwambia kwamba hichi kitu hakitawezekana. Kama yeye kaamua kutufanyia hivi, wakati sisi tukiwa katika mzunguko tunatoa kama kawaida, lakini inapofikia siku yake tu basi mambo mengi yameanza. Kwa hiyo mkuu, hili jambo sisi tunakuachia wewe. Hichi kitu mkuu hakitawezekana. Lazima naye alipe.
Na hapa tunapoelekea mimi nitachukua maamuzi magumu. Yeye ameamua kutugeuka, na sisi lazima tumgeuke.
Sawa sawa. Hilo ndo pingamizi lenyewe. Akiamua mtu kutugeuka na sisi lazima tumgeuke.
Itabidi tufanye hivi.
Utahangaika sana, huwezi kumsaidia babako aliyekuwa ugonjwa wake anaujua.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona unatetemeka hivyo?
Hamna dada.
Wewe unaniogopa mimi?
Hamna, mimi hata sikuogopa.
Asubuhi asubuhi kutia na nuksi tu. Hebu nendaga huko. Mbona unakutetemeka kuniogopa mimi? Pata vizuri.
Baba, kama waganga nadhani sasa hivi tunaenda kuwamaliza waganga wote hapa kijijini. Lakini hakuna hata sehemu moja ambayo tumesha kufika tukaweza kupata unafuu juu ya ugonjwa ambao uko nao wewe. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, naona mguu ndo kwanza unazidi tu kuisha. Hakuna nafuu yoyote, hakuna afadhali aina yoyote. Na kila mganga hapa tunakwenda anakuambia kabisa kwamba ameshindwa na hawezi kukutibia wewe. Lakini ukipinduka kwa upande wa pili, unaambiwa kwamba tatizo lako mzee wangu wewe unalijua, unalifahamu ila hutaki kulisema. Sasa utaishi hivyo mpaka lini? Ukiangalia mguu wako ndo kwanza unaendelea tu kuoza. Siku kadri siku zinavyozidi kwenda unaendelea kuoza. Tutaishi hivi mpaka lini? Kwa nini usiwe mkweli kwangu mimi mwanao, tukajua tatizo limadi uweze kupona mzee wangu, ukaendelea na shughuli zako, kuliko kuendelea kukaa hivi unaumwa kila siku mzee wangu. Kuwa mwazi kwangu mzee.
Mapunda, mimi hakuna chochote ninachokifahamu kuhusu huu mguu wangu. Ninachojua kwamba hii ni kazi ya Mungu, ndio maana nikafikia huku. Hasa mimi nifahamu nini mimi? Mapunda, ninaumwa mwanangu. Angalia mguu wangu ulikuwa salama, lakini mpaka sasa hivi uko hivi. Sifahamu chochote mimi, sifahamu chochote mimi.
Mzee, sio kweli bwana. Sio kweli. Mimi ni mwanao wa kiume ambao napaswa kujua matatizo yako yote. Ili mradi mimi niweze kukusaidia, lakini unaponificha fahamu fika kabisa kwamba mimi ninakuwa nashindwa kujua wapi naanzia kukusaidia. Tumeenda kwa waganga, kila mganga anashindwa, kila mganga anashindwa. Kuwa muwazi, kuwa mkweli mradi uweze kupona. Ina maana hii hali unaifurahia? Hii hali unaipenda kuendelea kuona unateseka kiasi hiko kila siku? Yaani sasa mimi sasa nimekuwa mtu wa kuacha shughuli zangu, naanza kukuangalia tu hapa nyumbani kila siku. Manake nini? Kuwa mwazi, tukutibie upone, uendelee na shughuli zako na mimi niendelee na shughuli zangu.
Mimi naona sasa Mapunda, hii hali mimi kanipa Mungu, lakini naona tunakwenda nako kama vile unachoka. Basi mimi ninachokuomba nipeleke hospitali basi wakanikate mguu. Umechoka mwanangu, sasa utapata kala harufu harufu, misaa misaa. Peleka hospitali wakanikate mguu.
Baba, hata hospitali na yenyewe pia wanahitaji pesa. Huko hospitali hawezi kwenda kukata mguu bure, wanakata bure. Sisi tuna pesa hapa ndani. Maisha yetu yenyewe shida, bado na yenyewe tupe shida. Huko hospitali tutahitaji mapesa. Sisi tuna hela gani? Kikubwa hapa ni kuwa muwazi, kuwa mkweli, mradi mimi na mimi niweze kukusaidia. Hata ukatwa mguu haisaidii chochote, lakini unapozidi kukaa kimya na hata mimi mwenyewe mwanao unanichosha, mwisho wa siku nitashindwa mimi kuweza kukuhudumia wewe. Tukupeleke hospitali ukakate mguu, tuna hiyo hela ndani. Sikia baba, kila mchuma jango jua ula na wako wake. Sasa kama umeshindwa kuniambia ukweli, wewe kaa, alafu tuone mwisho wa siku itakutokea kitu gani. Kwa sababu mimi nashindwa sasa.
Haya, Mapunda unanikimbia mimi,
Mimi sikukimbii baba, mimi nazungumza ukweli kwa sababu kila ninachozungumza nakuwa kama hutaki kunielewa.
maanake donda, maana unaona donda linanuka, sasa unaona karaha. Basi afadhali Mungu nichukue mimi. Mimi nina faida gani sasa kuishi katika dunia hii jamani? Oh. Oh.
Niambie.
Safi. Naona leo upo nchi kavu nini?
Unajua nimehangaika leo kutafuta samaki. Lakini samaki wenyewe leo wamekuwa ni wagumu kweli yani.
Pole.
Nimeamua tu nije nipumzike hapa. Nipumzike, muda ukifika tu nirudi zangu nyumbani, maisha mengine yaweze kuendelea.
Mapunda mimi nimekuja. Maanake nimesema Mimi kuna kitu kinanisumbua.
Kitu gani?
Mapunda, kinachosemekana kijiji kizima kinajua kwamba babako ni mchawi. Sawa?
Wewe. Babangu mimi?
Babako huyo huyo.
Wewe. Kwa unazungumza hivi?
Mapunda. Yaani nashindwa hata nisemeje. Babako ni mchawi, ni mchawi tena amejiunga na Sultani. Sultani anayenuka uchawi kijiji kizima, kila mtu anamjua. Umenielewa eh?
Hebu sikiliza nikwambie. Kitu ninachokifahamu mimi kwamba Sultani na baba yangu ni watu ambao ni marafiki. Tena ni marafiki wa muda mrefu. Sasa wewe leo hii unapokuja kuniambia eti baba yangu ni mchawi kwa sababu tu Sultani ni mchawi, nashindwa kuelewa, unafahamu?
Mapunda, hata mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa kuelewa. Lakini ilinibidi nielewe kwa sababu kila mtu anamzungumzia babako wewe. Babako wewe ni nani? Kwani kila mtu anamzungumzia babako? Na mateso yote anayopitia yale yote anamsababishia Sultani.
Kwa mateso anampatia kwamba anasababishwa na Sultani.
Ndio hivyo.
Hebu acheni jamani hizi mambo jamani za uongo uongo. Unanielewa? Wewe vipi? Una nini wewe? Wewe una kichaa au? Wewe. Wewe. Eh? Vipi huyu?
Jamani, asanteni sana kutokana na hali ambayo msiba uliotokea hapa na mahudhurio tuliohudhuria hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba tunatoa shukrani, isipokuwa tu cha uchache tunasema kwamba tutakuwa tayari katika hali ya kuwa kumpeleka kuchukua mwili wa marehemu na kupeleka makaburini. Kwa hiyo hatutakuwa na zaidi. Asanteni.
Ni kama utani vile, misili ya mshumaa uliozimwa kwa upepo. Ni jana tu tulikuwa wote tukicheka na kuongea, tukifurahi. Lakini leo hauko tena. Upumzike kwa amani, rafiki yangu kipenzi.
Kuahidi sitarudia tena kufanya hivyo vitendo nilivyofanya.
Siwezi kukusamehe. Wewe ni mfu. Umeshakufa. Umeshakufa wewe.
Kumbuka nategemewa.
Hata kama unategemea wewe ni marehemu. Si unaona? Jiangalie hapo. Jiangalie. Umeshakufa. Na muda mfupi ujao watu wanakuchukua, wanaenda kukuzika, wanaenda kuishi maisha mapya.
Ah, ui. Mama. Mkuu, mimi naumia mimi. Naumia mimi.
Unaumia eh? Hivi wewe mzee Kibaya.
Nakusikiliza.
Unajua mimi nashindwa kukuelewa. Sisi kupunguza adhabu hatuwezi. Na mimi hapa kitu ninachofikiria ni kuongeza adhabu. Sasa nimefika na kazi ya kujilizaliza tu. Eh? Kwa unajiliza ili nikuonee huruma au unajiliza una maana gani wewe mzee? Katika watu ambao mimi nilikuwa nawaamini ni wewe mzee Kibaya. Lakini nashindwa yaani nashangaa jinsi gani umetugeuka kwa kiwango hichi ulichofikia.
Mimi nakuomba mkuu, nibadilishie adhabu.
Labda nikuulize swali moja. Hizi dharau zote unazoleta ni kwa sababu mimi mdogo kiumri au una maana gani?
Hapana, hapana, sipo huko. Mimi najua kabisa wewe mkubwa wangu, lolote lile unaweza ukanifanyia. Mimi naomba unipunguzie, nateseka mimi.
Wewe unateseka sio?
Mungu wangu.
Kukubadilishia masharti haiwezekani na ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Mimi nipo tayari kukutoa maumivu yote ambayo unayasikia hapa sasa hivi. Lakini nataka kufahamu lile swala letu umefikia wapi?
Mkuu, Mapunda mimi ni mtoto wangu pekee wa kiume.
Eh?
Nikimuua Mapunda mimi nitamtegemea nani mimi? Nitazikwa na nani mimi? Nitaishi vipi mimi na uzee kama huu? Mimi nakuomba Mungu, hebu niangalie mimi kwa jicho la huruma uni.
Wewe mzee sikiliza wewe, mtu akuonea huruma hapa hakuna. Kufa ufi ila cha moto utakiona. Na hapa tunapoelekea nitakuongeza donda lingine kwenye mguu huu. Sawa? Na kuweka na madonda mengine kwenye mashavu hayo.
Hapana, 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 hapana.
Sasa mimi nasema hivi. Sikuui, sikuui.
Nibadilishie adhabu, nibadilishie adhabu mkuu.
Adhabu sibadilishi.
Mkuu, nibadilishie adhabu mkuu, kwa shida miguu yangu.
Mimi naondoka. Lakini nakupa siku kadhaa, nitarudi tena hapo nipe jibu lililokuwa la maana. Unanielewa?
Basi niueni mimi mwenyewe.
Wewe huwezi kufa, inatakiwa upate adhabu hizi mpaka ukubali kile tunachokwambia sisi. Ila kufa haiwezekani. Kwa hiyo.
Alam nashrah lak sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Chagua karatasi. Haya. Mkono wako wa kulia. Ina maana unanijaribu?
Shehe wangu, mbona mimi sielewi?
Imeandikwaje?
Mimi na matatizo, mzee wangu anaumwa. Nimetoka huko nilipotoka nije hapa ni mradi niweze kupata msaada. Sasa kwa nini uniambie kwamba mimi nakujaribu wewe?
Kumeandikwaje?
Kiapo.
Baba yako amekula kiapo katika mambo yao ya kishirikina.
Eh?
Hawezi kupona.
Shehe wangu. Mbona unanistaajabisha hivi? Amekula kiapo vipi? Na katika chama cha kichawi kipi? Mbona shindwa kuelewa?
Ukweli ni kwamba huo ndio ukweli. Baba yako amekula kiapo katika mambo yao ya kishirikina, hivyo hawezi kupona.
Kwa unataka kuniambia kwamba hawezi kupona babangu?
Siwezi kumsaidia.
Sawa, asante, nashukuru. Asante shehe wangu. Nashukuru.
Asante.
Kama ilivyo ada yetu, leo tumekutana hapa, kila mmoja aeleze tatizo na changamoto ambayo anakutana nayo katika kazi zetu. Sawa jamani?
Ndiyo mkuu.
Naanza na wewe.
Ndiyo mkuu. Kazi zetu mkuu zina changamoto mbalimbali. Unapotaka kwenda nyumba ya mtu, unakuta nyumba yote imewaka moto. Na wewe huna jinsi, kutokana ile nyumba tayari ushaiwania kuingia, unaamua kujilazimisha kuingia. Ndio mabaya hapa yanayokutokea. Unakuta umeshapigwa shoti, uko chini umeanguka. Lengine mkuu, mbwa. Tunapotaka kwanza kwenye msafara wetu tunabwakiwa na mambwa mengi sana. Lakini haina jinsi, kutokana ile kazi ndio ushaitaka kutoka moyoni mwako na umeamua kuanzisha msafara kule, unaamua kupambana. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana katika kazi zetu. Ni hayo mkuu.
Sawa sawa. Nimesikia. Na wewe?
Kiukweli mkuu, katika kazi ambayo tunaifanya tunakutana na mambo mengi sana. Kuna watu wanatumia nguvu za ziada na ambao wanasababisha mpaka siri zetu kugundulika.
Sawa. Na wewe?
Mkuu, mimi kwa upande wangu ni waganga wa kienyeji. Wamekuwa wakinifuatilia kila mahali. Hao ndio wapinzani wetu wakubwa.
Sawa. Kwa jinsi inavyoonyesha nguvu zetu zimepungua,
Sio sana mkuu.
lakini zimepungua. Itabidi tufanye mpango, tutafute kafara nzito,
Ndio mkuu.
ili tutakapofanya hiyo kafara nzito, kila sehemu tutakayoenda tusikutane na kipingamizi chochote.
Ndio.
Aswa.
Sawa jamani?
Ndio.
Ndio mkuu.
Hakuna tena kuona bahari, hakuna kufukuzwa na mambwa, wala hakuna kuona tena moto.
Ndio mkuu.
Sawa?
Sawa.
Na kwa sasa sina la kuongea, lakini siku mbili hizi tutakutana tufanye hiyo kafara kubwa. Kabla ya kufanya hiyo kafara kubwa, itatakiwa niwatambulishe au nimpe nguvu ya ziada huyu hapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Baada ya mimi atakuwa yeye. Sawa?
Sawa mkuu.
Nafikiri muda wa kukaa hapa umekwisha. Tuondoke, kila mtu akaendelee na majukumu yake. Sawa jamani?
Sawa.
Yala. Ah.
Ma. Ui. Mama. Ah. Mm. Mm. Ah. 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 Ya mama. Mama nakufa. Ah. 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 Mm.
Baba, hayo maumivu mpaka lini? Utaendelea kuteseka na kuumia mpaka lini? Eh? Mbona mambo ni madogo sana, kwa nini usifanye maamuzi magumu babangu?
Sasa maamuzi gani ya kufanya mimi? Maamuzi gani mimi nifanye wakati mimi naumwa?
Sasa wewe unajisikia raha kuishi hivi? Unajisikia raha kuumia kila siku, unanitesa mimi, nashindwa kufanya shughuli zangu kwa sababu yako. Wakati tatizo nalijua, swala ni dogo tu. Swala ni dogo la kuweza kufanya maamuzi, kuongea na wakuu wako, swala liishe.
Wakuu hao wakuu gani wakuu unaojua wewe? Mbona kila siku unanisakama tu? Nini wakati mimi naumwa? Mimi nimeomba ugonjwa. Unanisakama kila siku. Wakuu, mimi nimefanya nini sasa? Mimi sitaki Mapunda, mimi sitaki ugomvi na wewe. Au umechoka sasa? Sasa kama umechokana na hali, maana hili donda linanuka. Naona mguu unaona kuna nini? Sasa wewe unaona kama karaha kwako. Basi niache mimi nife.
Na nitakuacha kweli. Labda nikwambie nitakuacha kweli.
Niache, niache, niache.
Kama uzee wako mzee wangu unakujia vibaya niambie. Sawa eh? Mimi nimechoka, nimechoka. Au mtafute mwanao basi aje kuhudumia wewe.
Ah, basi kama umechoka niache.
Nimechoka. Wewe kitu gani ambacho tunashindwa kuelewana, kwa nini usizungumze? Eh? Si vyema kutatua matatizo kwa kuongeza matatizo mzee wangu.
Sitaki kunisakama.
Hilo ni swala dogo.
Sitaki kunisakama.
Sikusakami, nakwambia ukweli.
Ah, Mapunda, tumekaa naona umeshanichoka tayari na hii hali. Unakotaka kwenda nenda, kama mimi si baba yako tutaona. Nenda, nenda, nenda mwana, nenda mwana, nenda zako wewe.
Anachoka, nachoka sasa. Sawa. Kwani kitu gani ambacho unachoambiwa unataka kuelewa kila siku?
Pumbavu mkubwa, nenda zako sasa.
Sawa.
Sitaki kukuona, niache.
Wewe mbona kuambia tu inakuwa tatizo, si uende ukamwambia Aisha.
Na hata ukisikia nimekufa usirudi wewe. Mshenzi mkubwa wewe. Mimi naumia. Mimi hali yangu kama hii. Bado tuna
Mimi kiukweli naomba unisaidie sana tena sana. Mimi ninachokuomba tu ukae na mume wako vizuri, uongee naye. Mwambie hivi vitu vina mwisho wake. Basi amsamea mambo yaishe.
Amsamehe kuhusu nini Mapunda? Mimi sidhani kama mume wangu anaweza akamfanyia babako kitendo kama hicho.
Niamini mimi nakwambia. Niamini mimi. Yeye ndo anafahamu kila kitu. Yeye ndo anajua ukweli. Yeye ndo anafahamu, yeye ndio chanzo. Basi amsamehe kwa sababu mimi ndo ninateseka.
Ninachofahamu mimi Mapunda, babako na mume wangu mimi ni marafiki. Atamfanyaje kitu kama hicho?
Sawa, ni marafiki. Lakini kuna zaidi ya urafiki. Niamini mimi, kuna zaidi ya urafiki. Wana mambo yao wenyewe ambao wanayafanya. Kijiji kizima hiki kinafahamu vitu ambavyo wanavifanya mume wangu.
Hapana Mapunda, mimi sifahamu kitu cha aina yoyote kuhusu mume wangu na babako.
Mwambie ile hukumu sijui ile adhabu ulompa haimtesi yeye peke yake na tutesa hadi na sisi. Ajaribu kumsamehe au ajaribu kumbadilishia adhabu, sio kumfanyia vile, kwa sababu mimi ndio ninateseka kiukweli.
Nitajaribu basi kuongea naye nimsikize kama kweli kamfanyia, kama anahusika, nitajaribu kuwasaidia. Lakini sina uhakika kama atakuwa ndo kafanya hivyo.
Sawa, mimi nitashukuru. Mimi ndo nakwambia shemeji. Kwa kila kitu mimi nakifahamu. Kwa hiyo kitu kaa naye, zungumza naye vizuri, atakwambia ukweli.
Haya Mapunda, nitaenda kuongea naye.
Sawa. Haya bwana.
Unaona la mwenyewe.
Mume wangu lazima nifurahie. Si unaona kama hivi tumepata mazao mengi.
Kweli kweli msimu mzuri. Mvua imenyesha vizuri.
Namshukuru Mungu kwa mvua aliyoleta, la sivyo tungekufa njaa.
Ni kweli, lakini usipolima na mimi silimi. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Kulima mume wangu kidogo kazi. Unajua sisi wanawake tuna shughuli za nyumbani kibao, kuna kupika, kuna kufua, kuangalia watoto.
Mwakani nahitaji nawe ulime. Sio unaona raha tu kama hivi kwenye kuvuna, lakini muda wa kulima utasikia mume wangu mimi naumwa, najisikia sijui vibaya. Unaacha shamba lote mimi nalima peke yangu. Chambua, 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 chambua.
Ndio ninachambua kama hivi mume wangu. Mume wangu, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani?
Nimekutana na shemeji Mapunda analalamikia kuhusu baba yake. Baba yake kuna ugonjwa umempa mwenyewe anavyodai kwa ni mshirikina.
Unasemaje?
Analalamika ni mshirikina umemloga baba yake, umempa ugonjwa usiopona.
Nachoomba yeye umsaidie baba yake aweze kupona.
Kwa hiyo kazi yako kutoka hapa unapita kwa mtaani unaongea tu na vivulana vulana hapa mtaani. Wewe si mke wa mtu wewe. Alafu jambo jingine unaniambia mimi mshiriki. Wewe baadaye ukae huko umtetee mume wako eti unakaa nimekutana na shemeji Mapunda nini nini. Ona unaamini au unaniamini mimi? Jibu swali, unaamini hivyo vijamaa vyako unavyoongea navyo kwa unaniamini mimi mume wako? Tena kitu siku nyingine ukiwa unakutana nao watu wako hao wanakuambia mambo yasiyofaa naona katu unaungaunga mkono, tutagombana nakwambia. Mambo yasiyohusu msipende kujiingiza ingiza tu. Kwanza hata umeniuzi kwenye kuchambua hata hizo karanga zenyewe zichambue. Toa makaranga yako nenda ndani huko.
Yaishe mume wangu kama imekuuzi, lakini Mapunda naomba umsaidie baba yake aweze kupona.
Toa karanga nenda ndani. Wewe wanawake vingine jamani. Eti baadaye akaye amtetee mume wake tena kaa. Mapunda sema wewe mshirikina. Pumbavu kabisa.
Nimekuja kuomba radhi, kuomba msamaha juu yako, unipunguzie masharti ulionipa, kwani yale masharti niliyopewa yamesababisha mpaka hivi sasa mguu wangu umeoza na unaniuma sana. Siku hadi siku mimi nazidi kuumia. Sasa nakuomba mkuu, niko chini ya miguu yako, naomba unipunguzie masharti. Huo ndio ujio wangu mkuu.
Mzee Kibaya, una uhakika tukubadilisha masharti utaweza kutimiza?
Ndio.
Maana wewe kila sharti tunalokupa kwako wewe ni gumu. Kila sharti tunalokupa wewe kwako ni gumu. Imefikia hatua hadi unanitia mashaka kwamba hata sharti nitakalokupa nalo litakuwa gumu vile vile. Nyinyi, huyu mzee Kibaya, haya yote ninamfanyia kwa sababu ni mzee ambaye nilimheshimu na nipo naye siku nyingi sana. Lakini nyinyi endapo mtakiuka masharti ya hii mizimu yetu, mtapata matatizo makubwa sana. Hivyo wanavyokula kiapo, yapaswa mwe makini, mjue kabisa hichi kiapo inatakiwa kitekelezwe. Mnasikia?
Ndiyo mkuu.
Mzee Kibaya,
Naam.
mimi nimekubali kukubadilishia masharti,
Asante mkuu, nashukuru sana.
ila nahitaji ufanye hivyo nitakavyokueleza. Kitu unachotakiwa kufanya, inabidi ufanye mapenzi na mtoto wako wa kike. Umenielewa?
Na nimekuelewa,
Na utapofanya naye mapenzi, hakikisha mpaka anapata ujauzito. Kwa hiyo utafanya naye mapenzi mpaka mimba itakapoingia. Mtoto atakayezaliwa itakuwa ni damu yako. Hivyo utamleta hapa, tutamla nyama. Sawa jamani?
Ndiyo mkuu.
Nadhani umenielewa.
nimekuelewa mkuu, ila nina swali moja. Binti yangu mimi wa kike anaishi mbali sana na mimi, unanisaidiaje mkuu kuhusu hiyo?
Yule ni mtoto wako. Kitu cha kufanya, andika barua iende huko alipo, kisha aje hapo nyumbani. Na atakapokuja asiondoke paka atakapokuwa mjamzito.
Bila shaka utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa. Nitatekeleza Mungu. Unashangaa nini? Kinachokushangaza wewe nini?
Mguu wako
Mguu wangu umefanya nini?
hivi naota ama
Sikiliza. Wewe ulifikiri mimi siponi? Ukasema maneno mengi, ukanikatisha tamaa, mimi sijui nimechoka, harufu midonda ni. Nimepona eh? Au umepona huu?
Lakini mzee, tusitake kudanganyana hapa, sawa eh? Mguu kupona ndio kwa siku mbili au tatu, kwa kidonda ambacho ulikopo nacho upone ndani ya siku mbili au tatu. Hata basi tungeona at least hata makovu basi. Hamna hata kovu, mguu mweupe.
Ndio maana nikakwambia atakalo Mungu linakuwa. Kanipa ugonjwa kwa muda mfupi na nimepona kwa muda mfupi. Tatizo liko wapi? Hakuna hisia yote, mimi nimepona tu.
Hongera kwa kupona. Hongera sana kwa kupona mzee.
Na wewe hongera kwa kusema.
Ha!
Mtoto mbaya sana wewe.
Lakini kiukweli kuna vitu ambavyo navihisi mzee wangu.
Vipi?
Yale maneno nilikopo nasikia sasa hivi ninaweza nikawa naamini.
Yepi? Hivi wewe ulifikiri kwa mawazo yako yote mimi nitaendelea kwa vile tu? Ukasema maneno mengi, ukachonga sana, sijui mimi nimepona.
Ni sawa. Mimi mwenyewe nashukuru kwa sababu mzee wangu umepona. Nimefurahi pia kwa sababu mzee wangu umepona. Ila kiukweli wenyewe Waswahili wanakuambia ukistaajabu ya Musa utashangaa Firauni.
Ya Firauni eh?
Mzee.
Firauni eh? Haya, utashangaa ya Firauni sasa. Wewe ulifikiri mimi nitakuwa vile vile? Mimi siwezi kuwa kibuge hapa. Mimi na miguu yangu na nitakufa na miguu yangu. Mtoto umekomaa, mtoto umeshupaa, ukasababisha mpaka mimi nikakatwa mguu. Mimi sikukatwa mguu na nimepona. Kibuge, mimi siwezi kuwa kibuge bwana. We cheka humu ndani tu. Cheka, anayecheka leo kesho analia, utalia we.
Mungu. Hivyo umetembelea kule bondeni ukuangalia mahindi yanaendeleaje?
Yapo vizuri tu mke wangu.
Kweli, maana wewe nawe toka mimi nimeanza kujisikia vibaya sijaenda shamba. Sasa hata wewe pia hujapitia kule.
Mimi nimeenda tena juzi tu nimetoka huko huko. Yaani sasa hivi mahindi yashanawiri vizuri tu.
Maendeleo.
Yaani nataka tujaze nyumba nzima huko magunia.
Usiniambie. Kwa hiyo mwaka huu tutawashinda.
Haya tutawashinda hata wote wenyewe wataelewa tu vizuri.
Au sio? Nataka babangu nitampelekea.
Usijali wala nini. Tena magunia matano mzee. Wewe unanijua mimi zangu.
Pole.
Pole pole.
Karibu.
Mimi sio mkaaji jamani. Ila kuna mzigo wenu ulipewa nilete na mzee Kibaya.
Leo babangu kanikumbuka. Unapokea wewe? Mwanaume wewe. Asante.
Aya, asanteni jamani.
Aya, karibu sana.
Haya.
Aya.
Karibu tena baba bana.
Basha hiyo.
Hebu fungua kwanza kwa watu. Kama hela tugawane.
Sasa kama kuna hela zinakuhusu nini mume wangu?
Si baba yako na mimi si baba yangu au?
Lakini huo mzigo ukatakiwa nifikishie mimi, ingekuwa nakuhusu na yeye angesema tufikishe sote wawili. Unapenda hela mwanaume wewe, na sijui hata nifiche wapi, maana nikiweka huku utachukua, huku utachukua.
Sawa sawa. Hadi mimi kwa unanifichia.
Labda huko.
Kwa hiyo unapita tu, ina maana hujaniona au?
Mimi nafikiri labda ingekuwa jambo vyema, ingekuwa ni jambo la busara ungeweza kuniambia kitu gani ambacho kimekufanya mpaka unaweza kunisimamishia hapo.
Sikia nikueleze, mimi ni mtu ambaye nimekuzidi umri. Hivyo unapokutana na mtu mkubwa aliyekuzidi umri lazima uoneshe adabu. Unanielewa wewe?
Mimi nafikiri kwanza heshima inaanza kwa mkubwa. Mkubwa mheshimu mdogo, alafu mdogo ndo anaweza kumheshimu mkubwa. Sidhani kama mkubwa anaweza anamkosea adabu mdogo. Sidhani kama mdogo anaweza kawa na heshima kwa yule mkubwa. Mimi sifikiri kama inaweza ikawa hivyo.
Kwa hiyo mimi nimekukosea adabu wewe?
Unaweza usinikosee mimi adabu moja kwa moja, au unaweza usinikosee mimi heshima kwa moja kwa moja, lakini vitendo ambavyo mnavifanya katika hiki kijiji ni wazi kwamba mnatukosea heshima.
Unajifanya umekuwa sana sasa hivi, si ndio? Sasa sikiza nikueleze. Kitu gani ambacho tumefanya ambacho unaona sisi ni tumeenda tofauti? Alafu unasema mmefanya, tumefanya mimi na nani? Tumekutana hapa wawili. Nakwambia hujanisalimia, unaniambia mmefanya, mmefanya na nani?
Hivi baba yangu nimuone leo hii ana kidonda kikubwa, mguu karibia unaoza, eh? Eti kesho narudi kapona, alafu vitu yani hata kovu hakuna. Kama sio uchawi na ushirikina nini? Nani asiyojua katika hiki kijiji kama nyinyi wachawi?
Sikia nikwambie wewe, kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Huyo babako wewe na kidonda, awe sijui kimepona, kimefanyaje, haikuhusu. Hao ni mambo ya babako, mambo yake binafsi. Sawa bwana. Sasa wewe mambo ya babako leo hii unafanya sijui nini nini tena, nakwambia hivi, kuwa makini. Kama unajifanya umekuwa, utakufanya kitu kibaya ambacho hutoweza kuamini katika maisha yako.
Sikia nikwambie. Sawa, naomba unisamee mie. Kama kuna sehemu yote ambayo nimekosea, naomba unisamee. Naomba unisamee kwa sababu sijakusalimia, naomba unisamee kwa kila kitu. Lakini kama mkifahamu vitu mnavyovifanya vina mwisho wake. Hakuna jambo ambalo linaweza likaishi milele.
Embu nenda wewe. Tena nakuhakikishia, kuwa makini. Ukiendelea kufuatilia vitu visivyokuhusu, utakufanya kitu kibaya.
Asante, naomba nisamee mie.
Unajua namsikitikia sana mzee Kibaya
Yaani namsikitikia sana hata mimi. Sio wewe tu, hata mimi pia.
kutembea na binti yake kwa wakati huu, wakati mbaya sana.
Yaani wewe acha tu. Ni afu ukiangalia ni adhabu nyingi kapewa, lakini zile nyingine kashindwa. Sasa hii ataiweza kutembea na binti yake kwa makamo kama haya sasa hivi?
Lakini kayataka mwenyewe. Angelikuwa amefanya vile jambo la kwanza kabisa kumtoa kipenzi chake, haya yote asingemkuta.
Ni kweli kabisa. Na hii adhabu ataweza kuitekeleza? Mimi sijui.
Lakini kwa kuwa ameyataka yeye mwenyewe, wacha tuone atafikia wapi.
Ni kweli, ngoja tuangalie. Maana kama mzee kama yule anaanzaje kwa mfano kumwambia binti yake waanze kutembea wote? Ni jambo gumu unajua. Mimi sidhani.
Basi tuchunge.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Baba, kuna taarifa ambazo nimezisikia na nimeziona kwamba umemwita Devota aje hapa nyumbani. Sijui ni za kweli?
Ni kweli uko sahihi. Nimemwandikia barua aje hapa nyumbani.
Sawa.
Kuna nini?
Hamna tatizo, lakini katika ile barua inaonyesha kwamba hapa nyumbani kuna matatizo mzee wangu. Matatizo gani ambayo yapo?
Mapunda, mimi niliandika barua ya msisitizo ili dada yako aje. Nisiposisitiza haji. Anajua baba mzima. Msisitizo tu. Watoto wa kisasa nyinyi anasema baba naye anafanya shughuli zake. Mimi nimeweka msisitizo aje kuniona, mimi na hamu naye.
Ni kweli mzee wangu, lakini kama kungelikuwa na tatizo lolote, kwanza kufahamu au kujua, nilipaswa niwe ni mimi, lakini sio yeye kuweza kumwandikia mpaka kwenye barua.
Sawa sawa.
Maanake unanitengenezea picha gani mimi na ndugu yangu?
Mapunda, hakuna tatizo. Mimi nimeweka msisitizo aje. Bila msisitizo atakuja? Watoto wa siku hizi je? Kama sikuweka msisitizo, anajua baba naye anaendelea na shughuli zake. Yule mwanangu siku nyingi sijamuona, nimemwandikia barua aje anione. Hapa tatizo hakuna. Ingekuwa na tatizo mtu wangu wa kwanza si wewe mwanangu? Mbona unafika mbali bwana?
Mimi mwenyewe binafsi niliweza kushangaa kiukweli, kwa sababu ninaamini kama kweli kungelikuwa na matatizo, mimi niko hapa. Kwa mimi ndo nilikuwa napaswa kuweza kujua kwanza kuliko hata yeye Devota.
Sahihi.
Sawa? Sasa mimi nimeshangaa kwa nini mzee wangu mimi atoke amwandikie barua Devota aje hapa kwa sababu tu kuna matatizo hapa nyumbani. Ndio tatizo.
Basi hakuna. Mie nimepona. Matatizo gani? Lakini naamnaye siku nyingi sijamuona mwanangu. Ule ulikuwa msisitizo tu.
Sawa baba, mimi nakuelewa kama mzee wangu, kama mzazi wangu, kama baba yangu. Lakini kama kuna kitu ambacho unanificha, mimi sidhani kama ni sahihi.
Hakuna ninachokuficha. Eh? Ah, Mapunda. Simba. Mapunda wewe Simba. Eh?